Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika juma letu la lingine ambao Mungu ametupa ili kuweza kuendelea na ibada yetu ya masifu ya asubuhi au Morning Glory. Kama familia ya VCCT tunaanza na Bwana kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Na majina yangu naitwa Amos Msigwa. Kwa juma hili lote kuanzia leo hii Jumatatu hadi siku ya Ijumaa tutakuwa wote tukimwangalia Mungu na kumwazimisha yeye aliye mwaminifu na wa haki. Kipekee ni mshukuru Mungu sana sana kwa kunipa neema ya wokovu, neema ya kuendelea kulitumainia jina lake na kunipa kibali kusimama mbele yako asubuhi ya leo. Lakini pia nimshukuru mchungaji wangu na baba yangu ambaye amenilea na kunitunza na kunifundisha vitu vingi kwa muda wa miaka mingi, zaidi ya miaka 10 na kitu. Nimekuwa chini ya mikono yake na amekuwa mwalimu mzuri. Katika jina la Yesu, Baba Mungu akubariki sana. Na kipekee kabisa bila kumsahau mama yangu, Mama Joyce, kwa namna ambavyo anazidi kumtumikia Mungu na akiwa na baba yangu mchungaji Dr. Huruma Nkone. Na mwaka huu kanisa letu la VCCT, neno la Bwana lilikuja kwetu likizungumza kwa habari ya enlargement, kuongezeka, kwa namna kwamba we trust on divine enlargement. Tunaamini katika ongezeko la kiungu. Ongezeko la kiungu ambayo tunaizungumza ni namna ambavyo Mungu mwenyewe anatuongeza kama familia na anatuongeza kwa nguvu zake. Na hiyo huwa inatokea kwa namna ambayo sio ya kawaida, kwamba mkono wa mwanadamu ulitenda lakini usingeweza kuleta matokeo. Bwana aliupa nguvu mkono wa mwanadamu, na Bwana atatufanikisha katika jina la Yesu kuwa enlarged. Na kwa mwezi huu wa pili tunaendelea na namna ambayo kama familia na kama VCCT, mwezi wetu wa wote, mwezi wetu wa wote. Wote ni familia. Tunatembea kama familia, tunatembea kama tulio wamoja. Na ni kweli Mungu ametuokoa, ametusafisha kwa damu yake, ametuokoa kwa nguvu ya msalaba. Lakini kama familia tunakutana katika hema, tunakutana chini ya baba mmoja, tunakutana kwenye madhabahu ya VCCT, tunakuwa ni familia. Na familia yote inakuwa na maana kwamba wanakuwa na lugha ambazo zinakuwa zinafanana, lugha ambazo zinakuwa zinaendana. Na leo ndo siku ambayo tutakwenda kuifanya, tuone namna sasa, kwa sababu tukiwa familia kuna namna ambayo pia hatufanani, kuna namna ambayo pia hatulingani, lakini Roho Mtakatifu, Mungu ndani yetu sisi, Mungu ndani yetu sisi kama wanafamilia anatuunite na anatupa namna ya kutuwezesha namna ya kuweza kufanya sawa sawa kuwa mwanafamilia mzuri. Na juma hili tutajifunza nafasi ya Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu katika umoja au kuleta umoja ndani ya kanisa au familia ya kanisa. Leo ninaanza tu kama introduction, lakini tutakwenda pamoja kabisa juma hili. Na kuahidi usikose, kwa sababu Roho Mtakatifu atakutana na wewe na atakufanya kuwa mwanafamilia mzuri. Na andiko letu la msingi ambalo tunaenda nalo kwa mwezi huu wa pili, natoka kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya pili na ule mstari wa Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 44. Na neno la Mungu linasema, Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 42. Nitasoma kama ilivyoandikwa katika jina la Yesu Kristo. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu na wa haki. Ni Mungu ndani yetu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, juma hili tunakwenda kujifunza ni kwa namna gani tuweze kuwa katika sehemu ya kanisa nikisimama kwa sehemu yangu. Ninakuomba wewe uliye mwalimu wa kweli na uliye kiongozi wa kweli, katika juma hili yakafanyike mageuzi, yakafanyike mabadiliko, yakafanyike mambo makubwa ndani ya mioyo yetu, maana wewe uko ndani yetu Bwana, nasi watoto wako tunajikabidhi na kujiweka mikononi mwako. Mungu uliye hakika, Mungu uliye wa kweli, utatusaidia, utatuwezesha na tutakuwa na wewe Bwana wakati wa somo zima, kuanzia leo Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Mkono wako mwema ukawe pamoja nasi. Nami Bwana najikabidhi mikononi mwako. Mimi naomba ukanitumie tu kama chombo. Wewe Roho Mtakatifu wa kweli ukaseme na watu wako. Wakiwa kwenye biashara zao sema nao. Wakiwa maofisini mwao sema nao. Wakiwa majumbani mwao sema nao. Ninaomba haya nikiamini Kristo afanya sawa sawa na mapenzi yako. Amen. Na kama nilivyosema, tutaangalia namna nafasi ya Roho Mtakatifu au kazi ya Roho Mtakatifu katika kuutunza umoja wa kanisa. Lakini tunapozungumza kanisa, ni namna ambayo tumesoma hili andiko la kwenye mwanzo kabisa wa kanisa. Kristo amekwisha kulikomboa kanisa kwa maana ya kulipa gharama pale msalabani, na akawaacha wanafunzi wake 12. Akawaacha akasema, mimi naondoka, lakini nitawaachia msaidizi, na huyo msaidizi Roho Mtakatifu atakuwa ndani yenu. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume pia hapa sura hii ya kwanza mstari wa 8, neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata miisho ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Namna ambavyo Roho Mtakatifu anafanya, anakufanya ufanye kazi zako, utende kazi zako na ufanye kama mwamini yule ambaye wa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42, waliokuwa akikaa katika kwenye fundisho la mitume wakiumega mkate nyumba kwa nyumba. Ni Roho Mtakatifu ambaye namzungumza leo. Roho Mtakatifu ambaye anakufanya uweze kusimama kwa nafasi yako, uweze kuwa faida ya mtu mwingine, na kwa sababu tayari yuko ndani yako. Juma hili tutatembea katika namna ya kufanya, sio kwa sababu unafanya tu, bali unafanya kwa sababu umempa nafasi Roho Mtakatifu ili wewe uweze kufanya kwa namna ambayo sio ya kawaida. Haleluya. Roho Mtakatifu ni Mungu. Ni Mungu ndani yetu sisi wanadamu. Ni Mungu anayefanya tofauti na kawaida ningefanya bila kuwa na yeye ndani yangu. Anakuonyesha namna ya kutenda. Anakuonyesha namna ya kuwa mshirika mzuri. Na tunajua kabisa hata katika mifumo ya kijamii, kupitia jamii ambavyo inaishi, wakatengeneza ushirika, wakafanya namna ambavyo wanaweza kufanya coding zinazoendana, na ili wawe washirika wazuri, ili wawe memba wazuri, wanaweka miongozo. Miongozo ambayo inafanya kila mshirika aongozwe na mwongozo katika kutenda, katika kuamua na katika kufanya. Na tukawa na vyama vya ushirika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vyama vya ushirika vikaanza. Na si hivyo tu, na serikali kaanzisha chuo cha ushirika, kwamba tuwatrain watu namna ya kuishi kwa ushirika. That is the replica kilichoandikwa kwenye neno la Mungu. Haleluya. Haleluya mwamini, haleluya Mkristo. Kwa Roho Mtakatifu Anatufanya kazi mojawapo kubwa ili uwe mshirika mzuri, ili uweze kufanya na zaidi, ili uweze kuperform zaidi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Katika juma hili tutatembea katika namna hiyo. Ninakuombea umruhusu Roho Mtakatifu ndani yako akutawale, akuongoze, akuelekeze na akufundishe, ili Bwana atende ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma kwenye kitabu Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 32, neno la Mungu linasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Vitu vyote shirika. Hii sura ya 4 mstari wa 32. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32. Pointi inayokuja nayo kutoka hapo, walikuwa na roho moja. Maana ni kwamba yule waliyempokea katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, ahadi waliopewa, atakuja juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu. Wakapewa na mipaka ya kuzunguka. Utakuwa shahidi yangu Mbezi Beach, utakuwa shahidi yangu kule Kariakoo, utakuwa shahidi yangu katika mikoa yote ya Tanzania. Akawa na kitu kimoja kwa kila mshirika. Kwa Roho Mtakatifu juma hili tutakwenda kumuenjoy. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu ambacho huwa naona ni neema ya Mungu kwenye maisha ya mtu yoyote, kuwa wewe ni mtu ambaye umepewa neema ya kuwa na vitu, lakini ukaruhusu kuwa baraka kwa wengine. Kwamba Mungu amekubariki na wewe unabariki wengine. Ukifanya namna ya kukaa katika nafasi yako ya Roho Mtakatifu, vijito na mito mikubwa itafunguka, kwa sababu atakufanya kuwa ni channel ya watu kuwabariki wengine. Watu hao kwenye kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, ambao ni mwanzo kabisa wa kanisa, waliishi wakiumega mkate na roho moja. Ndio tutembea nayo katika familia yetu ya VCCT juma hili lote kuanzia leo Jumatatu. Kuna vitu huwezi kufanya bila kumruhusu Roho Mtakatifu ndani yako atende. Kwa sababu mwanadamu kama mwanadamu ameumbwa kwa maana ya wanadamu, ameumbwa na kujiona yeye tu umimi. Ayujua inatoa mifano, huwa anatoa mifano. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya wakulima, tena tunalimia kutumia lile jembe la mkono. Huwa tukienda shamba, mamangu alikuwa anasema tuende shamba, ukifika na kuanza kulima, ukianza kulima unashangaa, huwezi kukatua udongo ukaupeleka kwenye mguu wa jirani yako. Unakatua udongo unaleta kwenye miguu yako. Kwa hiyo huwa anatoa ule, na unaona kama ni kesi ya maisha ya mwanadamu jinsi ilivyo. Hakuna mtu anaweza kafanya mshahara, anafanya kazi ili mshahara uingie kwa jirani yake. Unafanya mshahara ili uingie kwenye mfuko wako, kwenye akaunti yako. Hiyo inatupa asili tu ya kuwa na umimi, kuona ownership ulionayo ni ya kwako, kila kitu ulichonacho ni cha kwako. Kama familia ya VCCT, The Church of God, familia ya Mungu, juma hili tutatembea kumpa Roho Mtakatifu nafasi yake katika kudumisha ushirika. Haleluya.
Haleluya! Na naamini kabla hatujamaliza, Roho wa Bwana atatuhudumia, Roho wa Kristo atanihudumia, niwe faida na niweze kuwa baraka kwenye maisha ya mwamini mwingine. Na sio tu kwa sababu nitoe nionekane, anatupa namna ya kufanya ile ambacho Mungu anataka kifanyike. Kazi ya Roho Mtakatifu, nafasi ya Roho Mtakatifu katika ushirika. Haleluya! Juma hili Bwana atusaidie, Mungu atusaidie, Bwana atufanikishe, tuwe kweli ni mwezi wa wote, iwe ndani ya maisha yangu na iwe ndani ya kila mwamini. Kama hiyo kitabu kile cha Matendo ya Mitume ambayo tumesoma sura ya 4 mstari wa 32, wakamega mkate, lakini cha kwanza walikaa chini ya miguu, chini ya fundisho la mitume, na wakawa na roho moja. Familia yetu ya VCCT tunaye mtumishi wa Mungu, tunaye mtume wetu leo ambaye anatufundisha fundisho la kibiblia namna ya kutembea na Mungu katika maisha yetu. Ndio maana mwezi huu wa pili Bwana amesema naye tutembee katika thimu hii ya wote, ile ya ushirika, ile ya kumega mkate pamoja, na ni neema ya Mungu ambayo ni kubwa sana iko ndani yetu katika jina la Yesu. Hakika Mungu atakuwa na wewe, Mungu atatembea na wewe, Mungu atatembea na kuonekana kwenye maisha yetu, ataonekana, na yaliyokuwa magumu wiki hii yatakuwa mepesi kwa sababu Roho wa Kristo atatufungua. Asante kwa kuwa na mimi. Naomba unafuata kwa njia ya mtandao. Mungu akubariki. Usikose. Tuanze pamoja juma hili leo Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, tutembee na Mungu 12 kamili hadi saa 12 dakika 45. Kristo aliyekufa pale msalabani atakuhudumia kupitia Roho Mtakatifu. Twende tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa somo hili, asante kwa ushirika, asante kwa kunifanya kuwa sehemu ya familia nzuri ya VCCT. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Wewe ni mwalimu. Yes, wewe ni mwalimu, unatufundisha namna ya kuwa memba wazuri tukihudumiana na nafasi yako Bwana Mungu. Tunaomba Roho Mtakatifu ikadhihirike wiki hii, tuione nafasi yako ndani ya maisha yetu katika kudumisha ushirika wa VCCT, ushirika wa nyumba zetu kule nyumbani na ushirika wa koo zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika juma hili zile koo ambazo Roho wa Kristo hajatembea sawa sawa, tunamwalika katika jina la Yesu akavunje nila, akavunje nila, akavunje vile vitasa vikavunjike katika jina la Yesu Kristo. Ukoo wako unafunguliwa na nafasi ya Roho Mtakatifu itaingia nyumbani mwako katika jina la Yesu. Kama familia ya VCCT, Roho wa Bwana atatupa nafasi ya kujua nafasi yake ili kudumisha ushirika. Baba, ninakuomba tunapotembea juma hili, kila kifungo kikafunguliwe katika jina la Yesu. Tukaone kazi yako Roho Mtakatifu, tukaone uzuri wako Roho Mtakatifu, na Bwana ukatembee nasi, maana Kristo uko ndani yetu, maana Roho wa Kristo uko ndani yetu. Nasi Bwana tunapokea ya kwamba juma hili la kwenda kutembea nawe Bwana, nafasi yako Roho Mtakatifu kudumisha ushirika, kudumisha umoja, kudumisha kila tulicho nacho, kwamba Kristo utaonekana. Ninakataa yule pepo anayezuia, ile roho ya kuzuia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninakukemea roho ya kuzuia na kuchelewesha ili tusipate nafasi ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Anaposema na sisi hatuelewi, ninakukemea, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninakemea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toka e pepo, toka kwa jina la Yesu. Mioyo yetu iwazi Bwana, mioyo yetu i tayari Bwana kutembea katika uweza na nguvu za Roho Mtakatifu, nasi tutakuwa washirika wazuri kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana Kristo, kila tulivyo navyo na sisi wenyewe ni mali yako Bwana.
Tunaliabudu na kuliadhimisha jina lako Yesu Kristo, uliye mwaminifu na wa haki. Naomba haya nikiamini Kristo umetenda na umefanya, katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana na katika jina la Mungu Roho Mtakatifu, nikiomba nikiamini, amen. Amen. Uwe na siku njema, ukafanikiwe kwenye biashara zako, ukafanikiwe kazini kwako, ukafanikiwe kwenye ndoa yako, na ukafanikiwe katika malezi ya watoto wako, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Karibu uweze kutoa sadaka, ambapo hapo kwenye skrini yako unaona namba zetu za akaunti zinapita, na pia namba ya lipa namba au namba za simu. Toa sadaka yako nzuri, toa sadaka, jiungamanishe na madhabahu ya VCCT. Bwana atafanya, Roho Mtakatifu atafanya, atakufanya uwe sehemu ya ushirika, ushirika watu waendao mbinguni, ushirika watu waaminio. Karibu kesho asubuhi tutaendelea na somo hili kwa mapana.